Na mtazamaji, ombi letu ni kwamba serikali itawafidia angalau iwe ni kinua mgongo. Jumatatu ijayo Agosti 9, matatu zitaanza kubeba abiria baada ya kupewa idhini ya kujaza magari licha ya kanuni za kuzuia msambao wa korona. Uamuzi wa kuondoa vikazo vya idadi ya abiria katika matatu vilivyowekwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita umetangazwa na Wizara ya Uchukuzi.
Ni mwaka mmoja na miezi mitano tangu sekta ya uchukuzi wa umma kuwekewa vikwazo vya idadi ya abiria kutozidi asilimia 60 ya nafasi katika gari. Dhamira ya sharti hilo ilikuwa kudhibiti msambao wa homa ya korona iliyokuwa imechacha. Lakini licha ya maambukizi kuongezeka majuzi, matatu zimeruhusiwa kubeba abiria kwa ujazo wa nafasi za gari kuanzia Jumatatu, Agosti 9. Uamuzi huo umetangazwa kama hatua ya kudhibiti sekta ya uchukuzi, kuzingatia mkataba wa maelewano kati ya wizara husika na wadau wa sekta ya matatu ambao utatiwa saini katika siku 3 zijazo. Kinaya ni kwamba Wakenya wengi na wadau wa afya wameonya dhidi ya kuruhusu matatu kujaza abiria wakati virusi vya COVID-19 aina ya Delta vimechacha nchini.
As a ministry, we recognize the loss that the operators are incurring in the current dispensation. In an attempt to strike the balance between maintaining a vibrant transport sector and the duty of care to secure the safety of Kenyans, the ministry and the transport sector stakeholders have agreed on the need to have a self-regulating mechanism to ensure that operators comply with the protocols. Any SACCO which will be found violating the protocols will have its license revoked.
Miongoni mwa kanuni zilizowekwa ni wahudumu watavaa barakoa maalum wakiwa safarini, madirisha ya magari kufunguliwa kueneza hewa safi, wahudumu kukumbusha abiria kanuni mara kwa mara, sekta ya PSV kuzindua mfumo maalum wa mawasiliano, nauli zitalipwa kwa kutumia njia tofauti, sio pesa taslimu, wakaguzi wa magari ya kila sako watarejeshwa kazini.
Nimefurahia serikali vile imefungua kutoka Monday, tutakuwa tukibeba capacity, sababu hata mafuta ilikuwa inatufinyilia sana, au abiria ni kidogo tulikuwa tunabeba. Sasa tutafurahia, tutaweza kufanya kazi.
The COVID-19 Vaccine Rollout Task Force is reprioritizing people so that we get new categories of frontliners as we go through what we had gone through. The public service vehicle operators are indeed a high-risk population. And we have raised their request and please again to the task force that they be reconsidered again as we go into the prioritization of our frontline workers in the coming days.
Aidha, Wizara ya Afya inasema inajitahidi kutoa chanjo ya COVID-19 kwa wahudumu wa matatu kupunguza maambukizi. Francis Mutegi, NTV.